Tukiwa bado katika masuala hayo hayo ya usalama ama ukosefu wa usalama, wakazi wa eneo la Tigania ya Magharibi, kaunti ya Meru, pamoja na wafugaji kutoka kaunti ya Isiolo wamelalamikia ongezeko la wizi wa mifugo msimu huu wa Krismasi, huku ikiarifiwa kuwa kutoka tarehe 24 mwezi huu mpaka jana ng'ombe zaidi ya 50 wameibiwa. Wafugaji hao wamejaribu kuwatafuta mifugo wao lakini hakuna mafanikio, ijapokuwa eneo hilo lina idadi kubwa ya walinda usalama kama vile polisi wa kawaida pamoja na GSU, lakini wizi wa mifugo bado unaendelea. Mwakilishi wadi wa Athwana Victor Kareithi amesema mifugo ndio kitega uchumi katika eneo hilo na wafugaji na mifugo wao wanahitaji kulindwa.
Imeibiwa 30 yote, lakini hizo zilirudi, hizo zingine hazijawahi kurudi. Mtu mmoja kwanza anaitwa Ken, yake imeibiwa mara moja, ikafuatiliwa ikarudi sita, alafu wakarudi tena wakachukua saba. Watu wakiwa kule wanangoja kusaidiwa, tayari ingine wanaambiwa hata hiyo imekuja. Sasa tungeomba tu gavana wetu na PS Munya na Kabeabea na Mtunga wanjaribu kutuokoa area hii, alafu tukipiga hema Central kule naye tusaidiwe.
Ng'ombe zetu, our livestock, hiyo ndio our only livelihood. Huku kwetu hatuna majani, huku kwetu hakuna miraa, huku kwetu hakuna kahawa, hakuna ile mimea ingine ambayo watu wanatambua nchi ya Kenya. Kama ni polisi hawatoshi, tuambiwe waweze kuongezewa wengi wakuwe hapa. Tunataka pia kuwe na njia ya kufanya compensation. Tumekuwa na watu wengi hapa ambao ng'ombe zao zimeibiwa na hawana mbele wala nyuma. Other places we normally see compensation happening. Kwa nini hatuoni mtu ambaye ameibiwa ng'ombe zake akiwa anapewa compensation na serikali? Na serikali iko na jukumu ya kulinda mali ya mwananchi.